Mungu wa madhabahu hii ya Loeva amenitendea makuu juu ya ufugaji.
Ndiyo, juu ya ufugaji, ni mfugaji wa kuku.
Amina. Amina.
Nini kimetokea?
Nilianza kufuga kuku wawili ndani ya banda langu, na banda lenyewe lilikuwa la, yani nilikuwa namwambia mume wangu ni banda gani ambalo tutafugia kuku?
Ehe, ndiyo.
Akaniambia anza kufuga kwenye banda hilo hilo, tutafuga tu kuku tutaweza.
Ehe, sawa kabisa.
Nikaanza na kuku wawili maketea wa mbegu ndogo ndogo.
Ehe, ndiyo.
Nikawachukua wale kuku wakaanza kutaga mayai.
Ehe,
Baada ya kutaga mayai wakaanza kutotoa watoto.
ndiyo.
Nikawa naona naendelea tu kufuga kuku wengi ndani ya kuku wawili, lakini nakuwa na kuku wengi zaidi. Wengi majirani wanauliza huyu kuku anafugaje? Mbona sisi tunafuga kuku lakini kuku wetu hawakai, wanakufa kufa. Yaani mdondo ukipita wao wanakufa, kwangu wanabaki vile vile.
Ehe,
Nachukua maji hapa naenda kuwachanganyia maji ya upako, naenda kuwachanganyia.
maji ya upako.
Wakianza kuumwa tunachukua hata mafuta kichupa kimoja naenda naanza kuwanywesha kuku anayeumwa namuombea.
Hebu mpe Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Lazima.
Basi na juzi hapa kuku akaanza kuumwa.
Ehe.
Sasa yule kuku alipokuwa anaumwa ni kuku mkubwa, yani wa mbegu kubwa.
Ehe.
Mume wangu akaniambia, huyu kuku tuchinje. Huyu kuku mama Fuda chinja.
Ehe.
Nikamwambia, huyu kuku hakuna kuchinja, atapona.
Ehe. Kuku wa mbegu.
Nikachukua, nikamchukua nikaanza kumuombea.
Anataka mle kuku wa mbegu.
Nataka mbegu kubwa
Na leo tumesema tusile mbegu.
Basi nikamwombea yule kuku akapona.
Ukamwombea kuku.
Asubuhi anaamka binti yangu kwenda shule, mimi huwa nawafungulia mwenyewe.
Eh.
Huwa nikiwafungulia napenda kuwaangalia kama wako salama, wako wazima.
Eh.
Lakini akawafungulia yeye akawacha waondoke, alafu akaenda zake shule.
Eh.
Asubuhi mume wangu anaambia, mbona mnafungulia yule kuku mgonjwa ameshaenda kuzurura, yeye akipotea akiibiwa kule itakuwaje?
Eh.
Aya, mimi nishakwambia yule kuku ataibiwa, nimekwambia chinja. Nikamwambia mimi sichinji yule kuku. Usiku narudi nakuta kuku mzima anatembea mpaka leo kuku yuko mzima.
Eh. Baada ya kupata upako wa maombi.